Wanasayansi kupitia satelaiti ya TESS kwa mara ya kwanza wamefanikiwa kugundua sayari mpya iliyopo kwenye mazingira ambayo viumbe hai wanaweza kuishi na inafanana kabisa na dunia yetu. Hii inamaanisha sayari mpya iliyopewa jina la TOI 700d ina maji kwenye eneo lake la juu, na kama inavyofahamika, sehemu yote ambapo kuna maji basi kuna uwezekano mkubwa sana wa viumbe hai kuishi. Satelaiti ya TESS inagundua uwepo wa sayari kwenye nyota kwa kuangalia ufifio wa mwanga unaosababishwa na sayari zinapokuwa zinapita mbele ya nyota husika. Moja kati ya nyota ambayo satelaiti ya TESS iligundua uwepo wa sayari ni TOI 700. Hii ni nyota nyekundu kibete ambayo uzani wake na ukubwa ni sawa na 40% ya jua letu. Pia joto lake ni nusu ya jua letu. Wakati satelaiti ya TESS ilipokuwa inachunguza nyota hiyo, iligundua sayari ya kwanza inaitwa TOI 700b ambayo ipo karibu zaidi na nyota hiyo. Kwa mara ya pili, sayari nyingine inaitwa TOI 700c ilionekana mbali kidogo ya nyota hiyo. Mara ya mwisho ilionekana sayari inaitwa TOI 700d ambayo yenyewe ipo mbali zaidi kutokea kwenye nyota hiyo. Satelaiti ya TESS ilichunguza nyota hiyo kwa muda wa miezi 11 ambapo iliweza kuziona sayari hizo zikizunguka nyota hiyo kwa zaidi ya mara moja. Kupitia TESS, wanasayansi waliweza kujua ukubwa halisi wa sayari hizo, ambapo sayari iliyokuwa karibu zaidi na ile ambayo ipo mbali zaidi ukubwa wake unalingana na dunia yetu. Na huenda hizi sayari mbili zikawa zimeundwa kwa miamba, huku sayari ya katikati inaonekana ni kubwa sana na huenda ikawa imeundwa kwa gesi tupu. Sayari zote tatu zipo tidal locked, ikiwa na maana upande mmoja wa sayari hizo unakuwa umeangalia upande wa nyota au muda wote kunakuwa ni mchana tu. Ila jambo la msingi na muhimu, sayari ya TOI 700d ipo katika eneo ambalo ni habitable kutokea kwenye nyota hiyo. Hii ina maana sayari hiyo haipo mbali sana na nyota kiasi cha kwamba kusababisha baridi kuwa kali sana. Pia haipo karibu sana na nyota kuifanya joto lake kuwa kali zaidi kwa viumbe hai kuweza kuishi. Sayari hizo hazipo mbali sana na dunia yetu, ni miaka 100 ya mwanga tu kutokea huku duniani. Na kwa sasa bado kuna mambo mengi sana ambayo yanahitajika kufahamu kuhusiana na sayari ya TOI 700d. Asante kwa kutizama video hii, usisahau kuweka maoni yako hapo chini, subscribe, like na share video hii. Mpaka wakati mwingine tena, asante.